Kwa muda mrefu sana kumekuwa na maswali mengi sana kwamba kwa nini DiamondPlatnumz yuko mbali na baba yake Mzee Abdul, kwamba amsaidii yeye, muda mwingi yuko na mama yake, lakini ukaribu na baba yake haupo. Na kuna wakati walisema mzee anapitia maisha magumu sana, lakini Diamond yupo na uwezo wa kifedha, lakini hatoi msaada na amekuwa mbali kabisa na mzee huyu. Watu wengi sana ni muda mrefu wakijiuliza, lakini maswali yamekuwa ni mengi, majibu hakuna. Leo kuna mapya kabisa ambayo kiukweli yameibuka, na ukipitia mtandaoni sasa hivi imekuwa ni story mpya kwelikweli. Kila mtu anasema imekuwaje hii, kila mtu amekuwa na maswali, na kiukweli ni issue ambayo inazungumzwa sana. Ndugu yake na DiamondPlatnumz ambaye anaitwa Ricardo Momo, of course wengi tunamfahamu huyu bwana, alikuwa akihojiwa pale Wasafi FM kupitia show ya Mashamsham ambayo inaongozwa na Dida, Idris Kitaa, lakini na Juma Lokole. Momo amesema kwamba au amethibitisha kwamba Mzee Abdul sio baba mzazi wa DiamondPlatnumz, isipokuwa Momo na Diamond wao baba yao ni mmoja. Hii ni issue mpya kabisa kwamba Ricardo Momo na DiamondPlatnumz wao wameshare baba ambaye anaitwa Salumu Nyange. Huyu ni mtu mpya, jina jipya kabisa masikioni mwa watu wengi ambao walikuwa hawafahamu hilo. Kwa hiyo taarifa mpya ni kwamba Ricardo Momo na DiamondPlatnumz hawa baba yao ni mmoja. Wameshare baba. Lakini Mzee Abdul kwa mujibu wa Ricardo Momo, lakini pia na Mama Dangote pia alipigiwa simu akathibitisha kwamba Mzee Abdul yeye ni baba mlezi tu. Umeona, yeye amemlea tu DiamondPlatnumz, lakini sio baba halali ama sio baba mzazi. Kwa hiyo Momo amesema kwamba Mzee Abdul ni baba wa kufikia tu, lakini baba yao hawa anaitwa Salumu Nyange, Ricardo Momo na DiamondPlatnumz. Lakini Mama Dangote alipigiwa simu na yeye akalizungumza hili. Hebu tumsikilize hapa.
Mnyange, labda mama wewe unalithibitishaje hili?
Ukimwangalia Ricardo na Nasibu unamuonaje?
Wamefanana na Diamond.
Wamefanana.
Basi ndio hamna nani jibu.
Kwa hiyo babake Ricardo ndio babake DiamondPlatnumz.
Ndio yeye,
Ndio yeye.
ndio yeye.
Na sio Mzee Abdul.
Baba yake anaitwa Salum Idi.
Salum Idi
Hakuja kujua.
ambaye ndio babake DiamondPlatnumz na Ricardo Momo.
Yes.
Hapo hapo Dida, hapo hapo kujazia nyama.
Tusikuchoshe mama.
Mama, shikamoo.
Marhaba Juma Lokole.
Na swali moja tu hapa, tutoe utata leo. Nataka nijue udugu wa Diamond na Queen Darleen.
Diamond na Queen Darleen. Mzee Abdul ni baba mlezi.
Baba mlezi sio baba mzazi wa DiamondPlatnumz.
Na ujauzito wa Nasibu. Naye mwenyewe alijua, aliukataa, akanambia mimba sio yangu. Naye mwenyewe anajua, na nishamwambia siku zote, ndo tunachomsema kila siku. Ungekubali mimba toka ndogo, usingekosa mtoto, na ndio kosa lake, na hajasaidia Nasibu chochote.
Okay.
Tokea nursery mpaka primary mpaka sekondari.
Kwa hiyo alikukuta na ujauzito wa Diamond tayari uko nao.
Yes.
Ambayo ina maana Mzee Abdul ni baba mlezi,
Baba mlezi sio baba mzazi.
Baba mlezi,
sio baba mzazi.
sio baba mzazi.
Asante mama kwa kutufungua macho siku ya leo, tusikuchoshe.
Asante sana.
Kwa hiyo jamani, Watanzania tumeligundua moja kwamba Mzee Abdul ambaye mnamuona kwenye
Yule kwa hiyo Queen Darleen ni mtoto ambaye amelelewa na Mama Dangote.
Na Mama Dangote.
Ehe.
Kwa hiyo kwa kimsingi
Iko vipi? Mungu anakuwa anapotaka kufahamisha jambo, huleta jambo.
Ndio, ndio.
Ushaba mzuri. Ndio maana haya mambo yanapokuja hautaki mtu kupanic sana wala kukasirika. Mungu anakuwa na shani zake. Mimi Dida nafikiri mmeanza kunijua muda mrefu sana.
Sana sana.
Na watu wengi wanauliza mimi maswali, lakini nikwambie ni vipi? Mimi nimelelewa Dida.
Mpaka wakubwa
Huwezi kuropoka mpaka mkubwa afanyaje?
Aseme.
Nimepindisha lolote hapa?
Hapana.
Hapana.
Nimetoka kwenye mstari?
Hapana.
Dida mimi nimelelewa.
Okay.
Najua hapo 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 Dida, naomba nimuulize kitu.
Akili. Naam.
Kwa nini Magomeni Kwale msikitini wako wanakufahamu kwa jina la Maalim Uzi, sio Zingizi?
Mimi ni kitu kimoja. Mimi ninavyoishi na jina langu tofauti. Mimi kwanza ni mtu ambaye ni maarufu sana. Na utakuta kipimo cha umaarufu wa mtu angalia kwa kila tatizo. Unajua maarufu si maarufu. Kisha kuna watu wanaomba skendo.
Wananunua.
Na zinabuma. Wengine maarufu mastaa kabisa na zinabuma. Lakini kuna mpaka wewe mnyonge wa Mungu, jambo dogo linakuwa kubwa, uje si maskhara. Kwa mimi naishi na watu pale mtaani. Yaani ukiniona mimi jina jinsi nilivyo na Nao sehemu nazokaa mimi ukai au mtu mwingine wote maarufu akai, ila mimi nakaa kwa sababu gani? Ndio mazingira nilolelewa, ndio maisha niliyopitia, na imani ya dini, na Mungu hataki ujikweze, uishi vile ambavyo sawa.
Haya, sawa, lakini Mtanzania wa kawaida na nataka niseme tena kwamba haya ambayo yapo ndio yale ambayo yametokea hata kwa Muna Love na baba mtoto wake.
Na baba mtoto wake.
Ina maana mimi leo nikiwa na ujauzito wa mtu mwingine alafu nikaja nikapata HD akaamua kuilea ile mimba, ina maana sio kusema kwamba yule baba mimi ndio mtoto wake.
Kwamba HD.
Ushanielewa? Kwa hiyo nilivyojifungua ina maana kwamba bado niko na HD lakini kaamua kuilea ile mimba. Ushanielewa? Kwa hiyo hapa leo mama katufungua kwa sababu tunasikia mambo mengi na wasiojua wamejua maneno yalikuwa mengi ni kwa.
Maneno alikuwa.
Hiyo umemsikiliza hapo Mama Dangote akiweka wazi, akiweka sawa kwamba Mzee Abdul kwamba sio baba mzazi wa DiamondPlatnumz, isipokuwa ni baba wa kufikia tu, na alimkuta Mama Dangote akiwa ni mjamzito, lakini pia yeye mwenyewe alisema kwamba hiyo mimba sio ya kwangu. Alikataa kipindi ambacho bado Mama Dangote ana ujauzito wa Naseeb ambaye ndio DiamondPlatnumz. Kwa hiyo hii ni taarifa mpya sana ambayo kiukweli watu wengi wamekuwa wakishangaa na walikuwa ni hawajui kabisa. Lakini pia Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha kama unavyoziona hivi. Ameposti picha ya baba huyu, bila shaka ndio baba mzazi sasa wa DiamondPlatnumz. Ameposti picha hii picha ya kwanza inamuonyesha upande wa kushoto ni sura ya mzee mwenyewe Salumu Nyange, lakini upande wa kulia unaona kabisa sura ya DiamondPlatnumz. Kwa hiyo hapa nafikiri Mama Dangote ameonyesha kwamba ni kwa jinsi gani mzee huyu anafanana na Chibu. Lakini pia akaweka picha hii nyingine ambayo inamuonyesha huyu mzee vizuri kabisa hapa. Unamuona kipindi ambacho nadhani ni kijana kipindi hicho, amekaa hapo, na pia unaona jinsi ambavyo muonekano wake ulivyo. Lakini akaposti picha nyingine ya tatu ambayo pia ameweka pamoja, ameweka picha ya Salumu Nyange, lakini pia akaweka picha ya Chibu ili kuweka tu mfanano. Kwa hiyo ameposti picha hizo bila caption ili watu waweze kuelewa, lakini pia kuondoa utata ambao pengine ulikuwepo kwa watu wengi sana. Nimeona mastaa kibao wamekuja hapa kucomment. Nimeona Esma ameandika uwi, lakini pia Babu Tale nimeona comment yake hapa. Watu kibao wanasema kwamba Salumu Nyange amefanana sana na Chibu. Kwa hiyo imekuwa ni taarifa mpya na umemsikia mwenyewe Bi Mkubwa akithibitisha kwamba Mzee Abdul kwamba ni baba wa kufikia, na tangu zamani kipindi ambacho ana ujauzito wa Chibu alielewa kabisa na alikataa kwamba hiyo mimba sio ya kwake. Na of course wanasema kuanzia Chibu anaanza kukua, anasoma shule ya msingi mpaka anamaliza, hakumsaidia kwa chochote kile. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mama Dangote ni kwamba Mzee Abdul hakuwa na msaada wowote ule kwa Chibu kuanzia anazaliwa mpaka anakuwa. Kwa hiyo ndio hiyo taarifa mpya kabisa. Diamond na Ricardo Momo ni mtu na kaka yake wameshare baba ambaye anaitwa Salumu Nyange, lakini Mzee Abdul ni baba wa kufikia, sio baba mzazi wa DiamondPlatnumz. Nikuachie wewe, una maoni gani katika hili hapa? Lakini pia kubwa kabisa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.